Kweli goli tano ziligawanyika. Tatu alichukua Yanga, mbili alichukua Azam. Akanambia hizi na Mwarabu hivyo hivyo. Na mtu yote anakuja hapa hivyo hivyo, jaketini kaona hivyo hivyo. Nikaamini kwamba hichi kibuyu kweli kina kazi.
Sasa tarehe 14 bana mna game na Geita. Alafu tarehe 17 mtakuwa na game na Azam. Kibuyu kinasemaje?
Kibuyu kinasema matokeo ni yale yale yabadiliki.
Tano.
Yale yale yabadiliki. Wewe unahisi ni nani atapona katika hayo matokeo? Maana idadi yetu ni hiyo.
Hiki kibuyu kinawasaidia kupata matokeo ama kinawaambia matokeo?
Kinatuambia matokeo.
Yaani hichi kibuyu kinasema leo mechi tano.
Kwa kiliwaambia mapema hivi.
Na kilishasema mapema na kabla mpira hujaanza huyo alishazungumza goli tano. Na anasema kabisa mbili labda zinaenda huku, tatu zinaenda zinapungua basi wa huku. Kwa hiyo na kweli mimi nimeona goli tano na nimekiamini hichi kibuyu. Na mimi nilikishika hapa mkono kwa nataka kuvimba nikaomba kwa sababu anasema huyu binti Maengo, huyu binti Kapata.
Sasa tukizime kisije kikanchukua.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama uamini kibuyu kinafanya kazi, wewe sema su kama kesho kazini kwako utakuwepo.
Ah, mimi wewe siwezi cheza na kazi yangu.
Ili uamini tu afu baadaye utanifahamu.
Au sema su sehemu za siri ziondoke.
Labda aseme Dasto. Labda aseme Dasto cameraman.
Au kama unabisha sehemu za siri mmoja hapo tuseme tu ziondoke, alafu mwenyewe angalie.
Ili kesho uje waelezee watu kwamba
Nani anasema dasta?
Dasto labda cameraman aseme su.
Bwana, sema su ili vitu viondoke hapo chini.
kama inaweza, kama uamini yani.
Kama unabisha ni kwamba kibuyu hakina kazi, sema su vitu viondoke. Sema su siwezi, hivi vitu haviwezi kuondoka, nyewe waongo. Alafu tuangalie unavyo hivyo vitu na kurudi mpaka uje kwenye kilinge ndio vinarudi hivyo vitu.
Na hainaga msamaha, hii hainaga msamaha.
Haina msamaha.
Haina noma, sisi tuwaachie kibuyu chenu.
Nikasema kwamba nalinga kamze mpili Yanga ina watu Azamu wana nizamu wamemshika chuchu mai wetu. Wakasale pale Mwanza. Wakasema kwamba hapa Mwanza hapatufai tena, tuende Jamhuri Morogoro. Wamefika Jamhuri Morogoro, jamani, Mbangula Samson huyu akawatia mbili, ambao timu ya kwanza kupigwa goli mbili na mchezaji mmoja inaongoza Simba. Yaani timu nne wakati kila mchezaji mmoja ametia goli mbili. Wakasema kwamba sasa tunakimbilia wapi tena? Lakini sasa kwa busara za Azam akasema kwamba wasinitanie hapa, wanasumbua kamera zangu. Utashangaa wanasema tunaenda Malawi. Sasa kamera zetu zinaenda mpaka Malawi. Akasema hivi kama wataki kurudi Dar es Salaam waseme sisi tu watafute kamera za kurusha. Sasa wakasema kwamba bwana tunarudi, wakatuma barua TF bodi ya ligi. Bodi ya ligi wakasema kwamba rudini Dar es Salaam. Sasa mimi nasema hivi kwamba siwezi nikasema nimuombe mema, kwa sababu angekuwa ananisema vizuri ningesema nimuombe mema, lakini mimi nasema hivi kwamba kitu kimoja, kwamba kesho hapa Singida, kama mnanisikia, Singida, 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 nimewaita mara nne, fanyeni jambo. Huu uwanja uko salama kwa watu wengine, sio kwa Simba. Yaani kwamba yani lolote lile mradi wapoteze pointi 3. Yaani wamekosa kosa sana watoke sare. Mimi nawaombea kwa sababu hawana mema na sisi. Alafu sisi tutakapokutana nao kiama kinawakuta. Nimeeleza toka mwanzo. Wamesema hivi kwamba sisi tunanua mechi. Amesema Mkisugu na amesema ushahidi anao. Ndio maana nasema hivi kwamba tukimchukua tukasema tuonyeshe ushahidi mbele ya serikali, ataenda kutoa ushahidi. Sisi tunaposhinda mechi zetu tuna ukwati na timu yetu, yaani timu yetu iko speed sana. Hatuna wachezaji wale ambao ni wa kusema kwamba yani akili nataka mwili hautaki. Sisi wachezaji wetu mwili unataka, akili nataka. Yaani mpira ambao mchezaji anataka uchezwe ndio mpira unataka. Sio kwamba mtu anabahatisha kwa ajili ya kufunga goli alafu anasema kwamba huyu ni mchezaji mzuri. Ni kwamba kitu kimoja kwamba waangalie timu yao, waseme viongozi wao waandae timu. Na waambia tena leo, huu mwaka wamepoteza ubingwa tena kwa mara ya tatu. Kuanzia mwakani mpaka 2030 waanze, yaani kuanzia mwakani waanze kujipanga mpaka 2030.